Ndio hivyo, kwa hiyo lolote litakalotokea sawa, lakini kwa Diamond mimi ushauri wangu sasa hivi kuwa Diamond bado. Yes, sio yote hata ashuke Malaika Jubril saizi ashuke na mabawa yake. Wai wai, no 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 no. Kwa bado. Ila wakae wale watoto.
Unasema hivyo kwa sababu tunaambiwa au kuna stories zinaendelea kwamba Diamond kuna mwanamke fulani hivi tayari yupo kwa ajili ya ndoa.
Akiwepo, unajua uzuri wa familia sisi hatunaga bwana, mafriji yetu sisi hayagandishi. Yes, kwa hiyo akiwepo mtajua kabisa hawa huyu bibie yupo.
Upande wa pili huku naona kuna watu wanaumia kidogo.
Lazima.
Tanasha anaimba ngoma ya Mbosso, Mama Dylan pia naona pia watu wameongeongea sana.
Lazima lazima. Sasa hivi namshauri mtu yoyote asimbe ambao sasa hivi mpaka msaga sumu.
Ipi?
Hali tete.
Ipi? Ipi ya Msaga Sumu?
Ayo yote tu. Yote tu waimbe tu. Bado hali tete sasa hali ngumu.
Naona mpaka kwenye video yako umepost Tanasha na hodari mama.
Lile jeshi kamsifia mtu ambaye hodari, sio mbaya, hodari. Zari hodari wewe.
Kwa
Hodari, hodari wa mapenzi, hodari, hodari wa mapenzi, hodari.
unataka kuniambia Tanasha anateseka?
Hapa sina maana hiyo, ila bwana kuteseka si wao tu. Kila mtu unajua Tanasha sasa hivi ame move on, yupo na maisha yake mengine, na wengine kila mtu ana maisha yake mengine. Kwa hiyo kuimba nyimbo katika moja kujistarehesha tu na kujifariji nafsi. Lakini ukija bwana hakuna mtu, lazima nafsi zinauma bwana. Wanauma mashabiki, utakuwa mtu ambaye ameshare chumba kimoja. Tusifichane hapa.
Huyu wa kwetu Tanzania?
Mapiga ya moyo yanaenda hivi.
Acha bwana.
Lazima, we lazima.
We.
Babu, mtu aliyeweza kuiteka Tanzania, tukasahau kama tulikuwa juzi kati tuna uchaguzi, tulikuwa tunasahau kama internet inasumbua, yani kaisumbua. Hata tuambieni hata nyinyi waandishi wa habari jamani kweli. Hebu angalia pale.
Music video hamna nini, hamna nini.
Nikwambie kitu kimoja, mimi naomba leo hii anayejiita yeye sijui nani, sijui nani, sijui nani, leo hii atoe nyimbo. Atoe tu nyimbo. Tukiachana Simba na Yanga hizi ambazo sasa wanacheza kuanzia Jumatatu, watoe nyimbo ruksa waone shughuli.
Zari yuko Bongo muda gani?
Yupo sana. Bado kwa sababu anatakiwa aende Kigoma kwenye na watoto, anatakiwa yani aende kwa ndugu jamaa na marafiki.
Imekuwa ni kubwa sana.
Yupo sana, chuma kipo, alafu uzuri hadi ndugu wanampenda yule mtoto.
Media.
Sasa ndio kabisa ndio kwake, bosi kafika, kuna nini tena?
Esma anasifia kupika. Kuna mtu alikuwa anasikia viepe sana vilikuwa, sio ni nani huyu? Wa viepe huyu.
Viepe. Wa viepe wanajulikana ndugu yangu, wa viepe
Maana naona Esma amesifia pishi la Mama Tifa.
mwanamke mtoto wa kike unajua sehemu zote wanauza chips vumbi. Kweli wewe mtoto wa kike una akili wewe timamu? Mtoto wa kike ulipendi jiko wewe kweli mzima? Mtoto wa kike unatakiwa ukae jikoni, upike, ufanye, na sio kupika kupika tu. Na sheria ya mtoto wa kike ukishasonga ugali tu ule mwiko unauosha. Anza kuosha mwiko, alafu ndo mambo mengine yanakuja. Mtoto wa kike hata kuosha mwiko hujui. Huyo mtoto wako unaweza kumfuta makamasi kweli? Samani.
Na nasikia hata lile dongo la jana la Esma lilikuwa kwa ajili ya Hamisa, baada ya Hamisa kufanya ile interview na kusema hapendi kupika.
Yote inawezekana, hajakosea pia. Yote inawezekana ikawa pia kwake, kwa sababu hadharani huwezi kusema mimi yo jamani msidipendi jiko, utakuwa mbovu wa akili we. Watoto wa kike, mtoto anapoanza kukua mama yake anamchukua anamweka jikoni, anaanza kumfundisha mapishi, jambo la kwanza kabisa, na kumfundisha katika malezi yaliyokuwa mema kabisa. Sasa wewe unajigamba kwamba mtoto wako huyu wa kike unamfundisha nini? Tunaendelea turudi nyuma. Ndiyo Hamisa swaiba wangu, ndiyo swaiba wangu, lakini pale ameteleza kidogo, labda alikuwa anataka attention. Tukisema hivyo sawa. Wema kweli akae kwenye media. Wema ushakumsikia anasema hivyo? La, Wema mchezaji jiko Wema Nazari, Wema anajua kupika.
Wema pia tunaiona
Tena anajua kupika sana. Hilo sikufichi. Mpishi mzuri sana Wema Nazari, hilo nampa Wema 100%. Zari haingii pale kwa Wema kwenye kupika. Umeelewa? Lakini Zari ana mapishi yake fulani fulani hivi. Yaani ni acheni Zari mwanamke bwana.
Kibendi cha Maruru kinasumbua. Umeona juzi na Morrison.
Yule naye yule atakuja kuzalia kwenye maholi yule. Anazulula mjamzito yule jamaa, sijawahi kuona. Kuna yule, kuna mama Kuki, wapumzike sasa hivi kwanza. Hebu wapumzike kidogo, wasitupe shida.
Mama Kuki anauguza.
Sasa hata kama anauguza sana mimba, kwani mimba ugonjwa?
Sasa unajua kipenzi chake, mai wake lazima
Ile imetokea tu bahati mbaya na yeye yupo katika hali ile, maana mimba si ugonjwa, mimba starehe, ni jambo la kheri pia. Umeelewa? Kwa hiyo apumzike starehe.
Yuko kwenye kipindi kigumu.
Kichepesi wewe, mama Kuki mwenyewe anajiweza. Sasa kuhusu hata angekuwa mzima angefanya nini?
Acha bwana.
Angefanya nini sasa zaidi ya kumfariji mke?
We.
Unajua naye kwenye kuzaa, subiri nikwambie, mama Kuki msimlaumu jamani, kwenye kuzaa angalia na watu gani mnazaa nao. Unazaa na mtoto handsome boy, mtoto kidogo shatu.
Anatukimbia. Anatukimbia kusema baba wa mtoto.
Ya lazima bado. Bado.
Anatukimbia.
Hata mimi ningewakimbia vile vile. Bado.
Anatukimbia sana. Lulu Diva unampiga sana wakati ni mwanao yani. Na juzi umemwasha kidogo afu.
Nikwambie kitu. Katika maisha bwana, unafiki mbaya.
Yeah.
Unafiki ndio ulinizalilisha juzi kwa Zari. Umeelewa? Nikabaki na cheka cheka kama ndondocha. Sieleweki wapi nipo. Nimemuona tu anaanza kujichekechekeza, afikiri mwanga imedondoka sehemu isiyokuwa sahihi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa wewe kia Mungu maisha haya. Lulu Diva lazima nimwambie ukweli kwa sababu ni rafiki yangu, nampenda, sio namuua. Mimi namwambia ukweli, mimi namwambiaga ukweli wote. Mbona Zari mara ngapi nilikuwa namchana ukweli?
Oh.
Lakini ukweli wangu umesaidia. Si huyu hapa sasa hivi tunaongea tunacheka. Maisha ndo pale ndugu yangu anajichekesha tu.
Shangaa mmekumbatiana nini? Acha roho
Yaani najichekesha kama kahaba kaona wallet ya mgeni kutoka huko wapi sijui Mozambiki. Shaona Machangudo akiona sura ngeni anavyojichekesha chekesha.
inakupita.
Ruti aziishi. Basi ndio mimi ndugu yangu. Nilikuwa najichekesha kama nikasema sio atanitia kofi. Aliniuzi tu kuniuliza tu, wewe hapa unafanya nini?
Ukakata tu moyo.
Kwa ina maana yeye hajui mimi pale nimeajiriwa.
Muda wote huo.
Nilitaka nimwambie wewe shika adabu yako wewe. Wewe huku umekuja kufanya nini?
Lakini bosi alikuwa pale.
Sasa bosi ndo nini? Mimi kwenye ukweli nasema ukweli. Bosi mwenyewe ananijua. Ndio maana akaniajiri kwa sababu ya kusema ukweli.
Lulu sasa.
Lulu lazima nimwambie ukweli. Lulu sasa hivi apumzike picha zake za kujibidua bidua, kwa sababu Lulu watu sasa hivi wapo kwa wake zao majumbani. Internet haifanyi kazi. Unajipa shida, unakuja kujipa mtu mwenyewe bima afya hana. Anajibetua betua nini babu?
Okay. Sawa. Unahisi sasa hivi nyie mnahitaji sana attention ya hiki ambacho kinaendelea. Nyie ombea mnahitaji sana hii kwa sababu naona hata wale ambao walikuwa wampost Zari wanampost sasa hivi. Yaani imekuwa kama
Zari ni maji.
ndugu yako Aristote bwana, si yaani hizi mweke kundi gani?
No, nikwambie kitu kimoja, uzuri wa Zari hata kama ni Aristote leo hii akienda pale Zari anampokea. Zari ashajua tu kabisa hawa watu ni sampuli gani? Yaani ni watu ambao wa sampuli gani? Hawa watu wanatafuta maisha. Hawa watu ni sawasawa na sisi, ni kama nyinyi tu waandishi wa habari. Umeelewa? Waambia kama waandishi wa habari. Umeelewa? Kwa sababu leo tunasema hili, kesho tunasema hili, kwa hiyo si watu wa kutuwekea sana maanani. Sisi bendera fata upepo. Alipokaka na sisi tupo. Kwa hiyo yani Zari hata asimlaumu Aristote wa hivi. Zari sasa hivi anatakiwa amsupport Aristote, aende pale achukue nywele avae na nini. Ndio ile raha ya kumtukana mtu kizungu. Unajua Zari kanitukana mimi kizungu. Yaani mwisho siku limenishuka.
Wewe ndio umejiona
Mimi ndio nimejiona mimi sasa mpumbavu, akili sina. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Zari asiweke akilini sana, kwa sababu mimi na Aristote dawa zetu za uchizi tukizisahau waga tunaweuka tu, za muda wote tunaweuka tu, hatujui tunaongea kitu gani, tunabwatuka tu. Mwisho wa siku ubao unakujia wenyewe.
uko upande gani? Shilole, Romi 3D, Uchebe, Agnes.
Mimi popote nipo ndugu yangu, wote ndugu zangu, wale wote ndugu zangu. Ukiniambia kwa Agnes sawa, ukiniambia kwa Shilole sawa, ukiniambia kwa nani sawa, wote ni ndugu zangu.
Jana nimezisikia sikia dada yetu anataka kufunga safari kutoka Mwanza kuja Dar kwa ajili ya Uchebe.
Nani?
Dada yetu Agnes. Ahamishe kabisa makazi.
Muongo anakaa hapa Mkwajuni.
Acha bwana.
Agnes alikuwa na bwana wake wanakaa Mkwajuni na sasa hivi kashaachwa. Mara kwanza ilikuwa ni kiki. Nawaambia kabisa hii. Mara ya kwanza ilikuwa ni kiki. Agnes ana mtoto mdogo ananyonyesha pale alipo, ananuka maziwa Agnes. Umeelewa vizuri? Na mshangaa hata mtoto anamwacha na nani, anamua ujasiri yule mama. Mama aina gani yule? Anaipenda kiki kuliko mwanae. No! Wanawake wa mji jamani, nazaliaga nini kama mjamaliza dunia? Mtoto sijui anaishi na nani, anabaki na nani? Labda babake amemchukua. Nachojua Agnes anaishi Mkwajuni, anaishi Mwanza. Mwanza alishatoka kitambo tu, yupo Mkwajuni. Ilikuwa kiki alimlipa milioni hizi 3 kwa sababu yule bibie ni muigizaji. Sasa hivi sasa ndo anamkaa yeye kweli.
Okay.
Bwana Uchebe anamkaa yeye kweli, ndo mpenzi wake sasa hivi. Sasa ile kiukweli kweli nawaambia watu wengi hawajui, ndo mpenzi. Ehe, mpenzi wake sasa hivi kweli kweli. Sasa anajiuliza yule mtoto anaishi katika mazingira gani kama sio kumbemenda mtoto mdogo, na baba yule mtoto yuko wapi?
Dogo.
Ndio bado naendelea kufuatilia mpaka nimjue baba ya mtoto.
Uchebe anaenda sana Mkwajuni.
Anaenda huko Mkwajuni, ndio nashangaa hana uoga.
Naona ulipost pia gari lake kipindi kile. Mlikuwa wapi pale?
Ndio pale sasa Uchebe nasikia ndio anapokaa hapa sasa hivi. Kapanga upande sasa hivi, kapangiwa upande. Bwana Uchebe kapangiwa upande.
Mama anapiga sana picha za hotelini. Kwa nyumbani Mkwajuni.
Mkwaju sasa kumbe uone mama, uone sasa akili zinavyotofautiana. Unapiga Masaki unaenda kulala Mkwajuni kwenye mbu.
Mbu ni Wengi wanatoka mpaka Moscow.
Haki ya Mungu, akili hizi, haki ya Mungu.
Juma, nimekuona na ndinga mpya, kumbe mbea unazidi kukulipa bana.
Mimi ndo mbea wa kwanza tajiri Tanzania. Si unanielewa? Mimi ndo mbea wa kwanza tajiri Tanzania. Sijisifii. Ukija kwenye benki yangu inasoma vizuri. Umenielewa vizuri? Ukija kazi yangu ninayofanya nafanya sehemu nzuri, wala situmii nguvu, brand yenyewe inanibeba tu. Kama nikijikuna tu, Juma leo kajikuna, nikitaka kulizua na lizua linakuwa, nikitaka kusema la ukweli linakuwa.
Asubuhi
Kwa hiyo yani hatuwezi kufanya ni mbea ambaye nakaa sehemu nzuri, mbea ambaye najenga Kigamboni na viwanja viwili Kigamboni.
wewe.
Nitake nini sasa zaidi hapa? Nasubiri nini sasa? Ni matumizi tu.
Naspend sana. Okay. Lipi ambalo ulitaka kulizungumza sijakuuliza, ni nafasi kwako. Kuna biashara gani watu wanapaswa kuijua kutoka kwako? Kuna nini ambacho watu wanapaswa kufahamu kutoka kwa Juma?
Hapa hakuna biashara zaidi ya umbea ndugu yangu sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kilicho hapa tuangalie tu Zari. Sasa hivi Zari wapo uwanja Taifa na Bwana Nasibu wameenda kuangalia mpira.
Asubuhi tu.
Sasa huko kaenda kuvuruga system ya mpira wa Simba na Yanga. Wakirudi huku mada ni moja tu. Leo tunapata story nyingine na nyingine na nyingine mpaka yule bibi akiondoka hapa tushapata vidonda vya tumbo. Afanya aondoke tushamchoka pia.
Na we, kuna nyimbo zinatoka toka sasa hivi za mafumbo sana.
Nyimbo gani?
Kuna Ushamba, kuna Midioka.
Ziko wapi?
Ziko kwenye YouTube huko na platform tofauti tofauti.
Washatoa?
Zipo.
Zina viewers wangapi? Tuanzie hapo. Maana kuna nyimbo wametoa hapa afu Zuchu kaja kafunika. Shughuli hamna tena. Wewe kama unapita mpaka na Zuchu mtoto wa juzi tu hapa, unajiita msanii mkubwa wewe, wewe si nanili wewe. Si bora ushindane na nanili huko akina nani Meja Kunta.
Kaika jino basi sasa hivi anatusumbua, naona Malkia Karen.
Ah, watu wache na watu pumzike, tupo na Zari kwanza.
Sawa. Nilikuwa napiga story nyingi sana na Juma Lokole na tumefahamu mengi sana ambayo ulikuwa unataka kuyafahamu. Zari yuko Bongo, kuna mengi yanaongelewa. Yeye ndio mbea wa kwanza kukutana na Zari.
Nikwambie kwanza, nikwambie kitu kimoja. Watu wameilisha kutoa nyimbo kisa mtandao unasumbua Tanzania. Lakini Zari amekuja, ametrend, yupo kila siku namba moja na mtandao huo VPN si VPN. Watu wanazitumia hivyo hivyo na mtandao wa moto. Kwa hiyo level ya Zari ni level nyingine. Wasanii msiogope, jitoeni.
Kwa hiyo Zari anaweza asifanye ngoma lakini akatrend.
Kama wewe kidume kweli. Zari sio mwimbaji, sio mwigizaji, ni mama wa watoto tu wa msanii mkubwa, lakini ametrend namba moja.
Yaani namba zote ni kwa sababu 1 2 3 4 5.
Angalia tofauti hapo. Ile familia babu acha. Ile ndo familia ambayo hata leo asubuhi kijikuna hivi ni habari tu, waandishi wote mnapata pesa.
Sisi tukakushangaa Tanasha naye akafunga safari kumleta nani Tom Kaka.
Anakuja wapi? Sawa, yule mtoto wa kwetu. Yule wa kwetu. Ile damu yetu kabisa. Ile kabisa, ile ndio damu yetu, yule bosi wa Wasafi Media.
Naseeb Junior mwenyewe.
Naseeb Junior, Tom Kaka. Yule ndo de la boss kabisa. Yule damu yetu. Yeye yeah, sijatutumia mtoto anataka kwa njia ya pikipiki posta.
Juma atamaliza bana, nikuache uendelee na mishe mishe, nimekuvamia tu kidogo kufahamu yale ambayo yanaendelea na imekuwa poa pia kukutana na wewe. Asante sana.
Shukrani.
Juma, tunashukuru sana. Hivi hatuna.